Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Uje utoe nasaha zako, lakini pia mwisho shukurani kwa nafasi yako inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Shekhe wetu na mzee wetu Sheikh Hamid Jongo, imamu wa msikiti wa Manyema na mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa BAKWATA, ambaye leo hapa katika hadhara hii unamwakilisha Mheshimiwa Mufti Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali, Shekhe wetu wa mkoa wa Pwani Sheikh Hamis Mtupa, Sheikh wa wilaya ya Mkuranga Sheikh Hamas Mzee Abdurrahman. Naomba pia kutambua uwepo wa mwalimu wetu wa Quran Sheikh Shaban Bwera, mudiri wa madarasati yetu ya Koita pale Mwasani. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Hadija Nasir Ali, waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa BAKWATA wilaya yetu ya Mkuranga, lakini na mjumbe wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Zegero na Sheikh Kilwanda na mashekhe wote, katibu wa BAKWATA wa mkoa na viongozi wote, waheshimiwa madiwani, mashekhe wa kata mbalimbali mliojumuika katika hadhara hii, mama zangu viongozi wa jumuiya ya wakina mama BAKWATA wilaya yetu ya Mkuranga na waliotoka mkoani, wazee wangu kutoka vijiji mbalimbali vya wilaya yetu ya Mkuranga na wale vijana wenzangu, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwingi wa ukarimu, na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye leo tokea asubuhi tumesafiri kutoka vijijini mwetu kwa anwani na nia ya kuja kumwadhimisha mazazi yake, kuzaliwa kwake. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuendeleze utamaduni huu mzuri sana na atupe nguvu kila mwaka tuweze kufanya maboresho na lipendeze sana jambo hili la kumwadhimisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwani kwa kufanya hivyo tunataraji malipo yaliyo bora kabisa, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'an, yeye ni wa mwanzo kwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo amejipa umuhimu kwanza yeye mwenyewe na malaika wake, na akatutaka sisi tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi hatutaacha na hatutarudi nyuma, na ili tusiache na kurudi nyuma, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atutilie wepesi katika kila hatua yetu, ili kusudi tuwe ni wenye kufanikiwa hatua hadi hatua na mwaka hadi mwaka, na tuboreshe. Mathalan, tumeanza kuona sasa ya kwamba ukumbi huu wa shule ya sekondari ya Mwinyi kwa anwani ya kuja katika kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ukumbi wenye kutosheleza tena. Maana nje huko watu wamefurika na wengine wanakosa uhondo wa jambo hili. Kwa hivyo ni wajibu wetu sasa sisi viongozi kuona ni namna gani tutafanya, na si kwa jambo hili peke yake, lakini maana yake ni kwa majambo yote yanayofanana na kusanyiko la namna hii, yote yanayohusu jamii yetu. Ndugu zangu, nimepewa nafasi. Nafasi niliyopewa ni ya kutoa salamu katika hadhara hii, na mimi tayari nimeungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba nitumie nafasi hii mbele yenu ninyi ndugu zangu, nimshukuru sana na kwa namna ya kipekee kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninyi nyote ni mashahidi. Hapa karibuni amefanya mabadiliko, na katika mabadiliko aliyoyafanya, mimi kijana na mtoto wenu, ameendelea kuniamini, kunituma kazi, na safari hii amenipeleka mahala kwingine, si kule mlikokuzoea kwa nyama, samaki na maziwa. Amenipa kazi katika Wizara ya Ujenzi, nikajenge mabarabara, nikajenge na madaraja ya taifa letu hili Tanzania. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninamshukuru mbele yenu kwa sababu heshima hii inatamkwa kwamba aliyepewa ni Abdallah Ulega, mbunge wa jimbo la Mkuranga. Heshima hii ni ya kwenu, maana Abdallah asingelikuwa mbunge, asingelifahamika, asingelionekana, isipokuwa ni ninyi ndiye mmemfanya aonekane, afahamike, na ni ninyi ndiye mliyemzaa na mkamlea. Basi pongezi ziwafikieni Hongereni sana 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 wazazi, hongereni sana wazee wangu. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukupongezeni, narudia kuwashukuruni na ninyi pia kwa kuendelea na ninyi kuniamini kila mara. Alhamdulillah. Na ahadi yangu kwenu ni kuendelea kuchapa kazi kwa nguvu zangu zote na kwa maarifa makubwa ya kuhakikisha kwamba wilaya yetu, mkoa wetu wa Pwani na taifa kwa ujumla wake linanufaika na maendeleo makubwa yanayofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na Sheikh, niseme tu kwamba haya mambo Mwenyezi Mungu wakati mwingine anatuthibitishia kila hatua yetu ya kwamba unapomuomba atakujibu, na pasi wewe mwenyewe kujua kwamba sasa nimejibiwa. Inawezekana kabisa. Mimi ni mwenye kilio kikubwa sana kwa mambo ya mabarabara. Sio mimi kwa maana ya Abdalla, kwa maana sisi sote hapa watu wa Mkuranga. Na Sheikh, kama liko jambo linatusumbua, ukiacha yale ya vijijini mwetu ambako kote na penyewe panataka maboresho, yako mabarabara mazuri, na hata sasa alhamdulillah tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, wakandarasi wako kazini, kuna maeneo sasa yameboreshwa na yanapitika vizuri, na wengine wamekwisha kuanza. Lakini tunacho kitu ambacho ni usumbufu mkubwa. Watu wanaotoka Dar es Salaam wanakuja katika Maulid. Maulid inaanza saa 12 jioni. Wanapotuuliza ili waiwahi saa 12 jioni watoke saa ngapi Dar es Salaam, tunawaambia ondokeni saa 8 isizidi saa 9. Yaani watumie masaa 3 hadi 4, kwa hofu ya mahala panaitwa Rangi Tatu mpaka Kongowe kuingia katika wilaya yetu ya Mkuranga. Maana unaweza ukatumia hapo si chini ya masaa 2 katika kilima tu kile pale cha Kongowe kuja cha Rangi Tatu Mzinga mpaka ufike Kongowe. Unaweza ukatoka Kisiju vizuri mno, unaweza ukatoka Mkamba vizuri mno, ukifika mahala pale umekwama. Unaweza kutoka Tandika ama Temeke vizuri sana, ukifika mahala huko umekwama. Mimi nimeanza hata kuisahau njia kupita maeneo hayo. Kila nikifika nakatisha naenda zangu Kigamboni wakati ule, kwa sababu nina hofu nikipita mahala pale uko uwezekano mkubwa nikakwama. Basi nikawaambia wenzangu waliponipokea pale wizarani juzi, yaani kama kuna jambo limenifurahisha na nina furaha kubwa moyoni mwangu na ninaimba na kumsifu Mwenyezi Mungu na kaswida zangu za sala ala nabi nyingi sana, ni kukumbuka ile ghasia ya pale. Kwa kweli na kwenda kuanza nayo ni balaa kubwa. Kila mtu akipawaza anachoka mara hapo hapo hapo. Ukiwa na mgonjwa unampeleka Temeke ama Muhimbili ama Mloganzila, ametoka Mkwalia au kokote pale, mnaweza mkatoka huko vizuri, ukifika pale umekwama.
Huna njia ya kupita. Hata ukipiga king'ora cha sampuli gani, huyo unayempigia hicho king'ora hana pa kukupisha. Tutafanya kila jitihada kumsaidia Mheshimiwa Rais kutatua makero ambayo watu yanawanyima raha na kuwanyima usingizi. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais mbele zenu wazazi wangu. Hii nimetolea mfano, lakini ninafahamu na nyingi katika eneo langu ninaloliongoza, na imekuja wakati mzuri kwa sababu pia ni wakati ambapo sisi tupo katika uradi wetu wa kila mwaka wa Maulid. Imepishana wiki moja tu jambo hili, basi mimi naitumilia na nimeshanuia kuitumilia Maulidi hii kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa jambo hili kubwa na zuri na baraka tele tuliyoipata. Alhamdulillah. Sasa baada ya shukrani hizi na baada ya kuwaonesheni ndugu zangu ya kwamba ni kwa namna gani nimefurahi, mengine sitayasema katika mkutano huu, yatabaki kuwa ni ya kitendaji mie mwenyewe kukimbiza ili kuhakikisha kwamba tunasogea na tunapiga hatua insha Allah. Ya kwetu iwe ni dua ili mambo yaweze kuendelea kuwa mazuri. Naomba pia nichukue fursa hii kupongeza sana uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, mkoa wetu wa Pwani na wilaya yetu ya Mkuranga, kwa kuendelea kulisimamia jambo hili jema. Alhamdulillah, maneno mazuri yamekwisha kusemwa na mashehe. Shekhe wa mkoa akasema, na baadaye shekhe wetu mzee wetu Shekhe Jongo naye akasema kwa kirefu sana. Mimi sina uwezo wa kuyarejea waliokwisha kuyasema. Na baadaye akasema mkuu wetu wa wilaya. Lakini mimi kwa furaha yangu na kwa namna ambavyo wanafanya maandalizi ya mambo haya, viongozi wa dini mnafanya kazi kubwa sana, na sisi tunawashukuru. Hata hizi baraka tunazozipata ni kwa sababu ya dua njema mnazotuombea kila mara. Sisi tutaendelea kuwaungeni mkono. Na maulidi ya mwaka huu nimewakabidhi BAKWATA wilaya, tumejenga pale katika eneo la BAKWATA wilaya darasa la kiasi cha kuingia vijana 20 hadi 30 kwa ajili ya kujifunza ushoni, ucherehani. Rasmi Sheikh tumewakabidhi lile darasa, bado kuwakabidhi vyerehani wafanye utaratibu. Na mimi nia yangu niliyowaeleza katika kujenga kwangu kule, nimewaambia kwamba darasa lile litumike zaidi kuwafundisha watoto wa kike, hasa wale ambao wamemaliza wakakosa nafasi au wana mazingira magumu, waje kujifunza. Na mbele tutajitahidi tuone kila anayetoka katika kujifunza mahala pale apate nyenzo. Akishajifunza akahitimu apate na nyenzo, akienda nyumbani, hata akiwa barazani, asikose kitu cha kufanya kitakachomfanya yeye aweze kupata riziki yake. Ili tumelikabidhi tayari. Lakini Sheikh, Katika kuhakikisha kwamba tunawaunga mkono viongozi wa dini, sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Huku kwenye chama, sisi watu wa Chama cha Mapinduzi, yeye kama mwenyekiti wetu anajitahidi sana, anayafanya mambo ambayo hayajawahi kufanywa katika kuimarisha serikali na katika kuimarisha chama pia vile vile. Leo watu katika chama kule wana vyombo vya kufanyia kazi vya usafiri, nadhani mmeviona huko katika makata huko, vina rangi ya kijani kijani na njano, rangi ya kijani, rangi ya peponi ile. Nikisema hivyo babangu Sheikh Jongo anachekea chini chini kidogo. Sisemei hivyo baba kwa sababu ya mambo ya Yanga hivyo. Nasemea katika ukweli tu wa mambo. Na mimi tayari kwa ajili ya kuunga mkono shughuli mnazozifanya viongozi wa dini katika kata zote za hapa wilayani Mkuranga 25. Kwa hivyo BAKWATA kata ikiongozwa na shekhe wa kata, wote tunaenda kuwapatia vyombo vile wote insha Allah, ili mfanye shughuli zenu vizuri katika kata, kurahisisha mupite mashuleni. Kasema hapa mkuu wa wilaya, wamesema mashehe juu ya maadili. Sasa lazima mpite mkakague mashuleni kule pakoje hali zake, mkakague madarasa zetu zinaendeleaje, mkakague misikiti yetu ikoje. Kwa hivyo shekhe, tunakamilisha utaratibu, tutakualika uje uwakabidhi viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wakiongozwa na mashehe katika kila kata hizi zote 25 hapa Mkuranga, ili wasimamie kweli maadili. Maana shehe wa kata anaweza kuwa anataka kwenda, lakini vijiji viko umbali mrefu sana, hajui hata namna atakavyofanya, kwa kushirikiana na wenzake, mwenyekiti wa BAKWATA labda wa kata ile, katibu. Wanatamani waende mashuleni wakatoe hata elimu, kwa sababu tulizungumza na walimu mashuleni watoe nafasi walau siku moja katika wiki, mashehe wawe wanapita wakazungumze na watoto wetu, wakawaeleze juu ya tabia njema, wakawaandae kuambia huku nje mambo jinsi yalivyo magumu. Lakini tunapozungumza nao viongozi mashehe wanatueleza juu ya ugumu wa mambo, namna ya kutoka hata eneo moja kwenda eneo jingine. Basi katika kulijua hilo, ndio maana tukasema sisi ni wingi wa kutoa shukrani, na namna yangu mimi Abdallah ya kutoa shukrani ni kuwaungeni mkono viongozi wazee wangu katika kuyafanya mambo yaliyo mema kwenye kuijenga jamii yetu. Insha Allah Taala tutaendelea kwa uwezo wetu kidogo kidogo kufanya maboresho kadri tunapopata riziki na kadri Mwenyezi Mungu anavyoturuzuku. Hatuwezi kusema tutayafanya majambo ya watu wote kwa namna zote kwa wakati mmoja, lazima tutakwenda hatua kwa hatua, lakini insha Allah Taala tutajitahidi tufanye ili nafuu ziweze kupatikana. Mwisho, Shekhe, hapa Mkuranga sisi BAKWATA wilaya itakuwa na gari. Gari tayari tunayo, Na zenyewe kwa sababu ya haya mambo yaliyopo tu tumeshindwa kuyafanya kwa ukamilifu, kuyakamilisha. Lakini tutakualika Sheikh Jongo, BAKWATA wilaya ya Mkuranga, utaona imeandikwa kabisa, kigari kizuri kimeandikwa BAKWATA wilaya ya Mkuranga. Hiyo ndiyo kazi mlionituma. Tunajenga mambo yote ya kijamii, iwe ni ya Waislamu, na kule makanisani tunakwenda kuunga mkono pia vile vile. Siku nyingine mimi mtanikuta niko huko, nimealikwa katika kuwaunga mkono, kwa sababu wao pia ni sehemu ya jamii yetu, na mimi ni kiongozi wa watu wote. Lakini hadi sasa hivi tumeshafanikiwa kupata gari, tulijenga ofisi, alhamdulillah, tumepata gari na mapikipiki 25. Sasa wale wanaosema bwana mtoto wetu huyo hana hela, kweli hela hatuna, lakini moyo tunao. Moyo wa kufanya tunao, na tunajua wapi tulikotoka, wapi tulipo na wapi tunapokusudia kwenda, tunafahamu. Ninaomba muendelee kutuombea dua kwa hizi neema tunazozipata. Mwenyezi Mungu atuongoze, wala tusibadilike. Tuendelee hivi hivi tukitambua ya kwamba sie tumezaliwa na watu, na tuendelee kuyafanya yaliyo mema. Alhamdulillah. Narudia tena kusema kwamba ninatoa shukrani nyingi sana, kwa sababu maneno mengi yamekwisha kusemwa. Ninakushukuruni pia Shekhe wa wilaya na jopo lako kila mwaka kwa kutupa sisi heshima ya kuliandaa jambo hili tukufu la kumswalia na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hatutakuwa wavivu kwenye kulifanya jambo hilo sisi, na haitatokea tuwe wavivu, alimradi bado tupo, na tutakapoendelea kuwepo tutaendelea kufanya hivi kadri itakavyowezekana. Makongamano haya tutayaboresha kila mwaka, na msimamo wangu ni kwamba katika kila mwaka tunaposhereheka shughuli hii ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima tujipime, mwaka huu tumefanya jambo gani jipya. Kama nilivyosema, mwaka ule tulijenga ofisi, mwaka huu tumekuja na gari na mapikipiki 25 na darasa na vyerehani vyake vya watoto kujifunza wasichana. Mwakani panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, Maulidi itatukuta tumeshapita wakati wa uchaguzi. Maana sisi maulidi yetu tutafanya mwezi wa 12, tutakuwa tumeshapita wakati wa uchaguzi. Mimi naamini wazee bado wanaendelea kuniamini na wanajua mimi ni mtumishi wao na wataendelea kunituma, naamini hivyo. Na kwa hivyo tutakuwa na wajibu tutakapofika katika maulidi ya mwakani mwezi wa 12, mara baada ya kupita katika shughuli ya kidemokrasia pale, lazima tujitathmini na kujipima, mwaka huu tumefanikisha jambo gani? Sio stori za pikipiki tena, hiyo tutakuwa tushamaliza, na wala sio stori BAKWATA haina gari, tutakuwa tushamaliza. Ili mkitaka kufanya ziara ya kwenda kuzungumza na mashehe katika makata, muwe na chombo. Kazi yenu itakuwa ni kwenda kwa mkuu wa wilaya kumwambia tu tutilie mafuta, tunataka kwenda kuzungumza na viongozi katika kata. Wanakuja pale, wanakuandalieni, mnazungumza nao. Viongozi walio katika makata wanapowaona, na hakika na wao wanafurahi sana. Na siku nyingine mkienda mkiwa mna nafasi ya muda wa kutosha, inakuwa raha zaidi. Wanayo ya kuwaambieni yanayohusu dini, yanayohusu jamii, na mengine hata ya kuzungumza juu ya mbunge wanayo vile vile. Waambie shekhe wa wilaya, tunakuona wewe na jopo lako mnampata mbunge kwa rahisi. Mfikishieni ujumbe 1, 2, 3. Sasa hivi gari inayotumika ni ya shekhe wa wilaya. Sasa matokeo yake shekhe wa wilaya service anafanya yeye mwenyewe, matairi ananunua yeye mwenyewe, hela ya kula na watoto wake inabidi aipeleke kule. Safari hii mmepata chombo shekhe cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na mapikipiki yale yatakwenda katika kata kule. Lakini vyombo hivi shekhe atakuja kuwakabidhi Shekhe Jongo ama mufti yeye mwenyewe, visiende vikawe sababu ya ugomvi tena. Ehe, leo anaendesha nani, kesho ataendesha nani? Balaa kubwa. Viende vikawe ni chanzo cha maendeleo zaidi jamii, haswa mambo ya maadili. Bila maadili hakuna maendeleo, mashekhe wamekwisha kusema. Naombeni sana tutumie hadhara hii ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliombea sana taifa letu liendelee kudumu katika amani, mshikamano, upendo. Taifa letu liendelee kudumu katika watu kuvumiliana na kustahamiliana bila ya kujali tofauti zetu. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunayemsherehekea leo, Mwenyezi Mungu ametuambia rahmatan lil alamina, si ndivyo hivyo Sheikh? Kwamba yeye ni rehma kwa viumbe vyote ulimwenguni, wala sio binadamu peke yake, nyenyere sio msigine tu, naye anataka rehma hiyo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunavyoviona na tusivyoviona. Kwa hivyo sisi tuendelee kudumu katika amani, tuendelee kudumu katika mshikamano, na tuitumie sana hadhara hii kumwombea rais wetu, kinara wetu, fahari yetu, jemedari yetu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Aswasie wanamkuranga na tuheshimisha sana. Kuna mabarabara hapa yalikuwa yapandishwe hadhi kutoka Kimanzichana kwenda Mkamba, itokee Kisarawe kwa sababu ni barabara inaunganisha wilaya mbili. Kuna barabara hapa kutoka Kikuza kupita Mwanadilatu kwenda kutokea Kitonga. Kuna barabara hapa ya Vikindu, Vianzi, Sangatini mpaka kwenda kutokea Kigamboni. Mabarabara haya yote yalikuwa yapandishwe hadhi. Mpandishaji hadhi ndio mie sasa hivi sasa mwenyewe. Sasa jambo liko kwetu tena. Ndio maana nakwambieni tuitumie hadhara hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kila jambo analolifanya lina sababu yake. Na tumuombee dua nyingi sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mie nilikuwa ninalia na mkuu wetu wa wilaya. Hebu mkuu wa wilaya usimame wakuone tena kwanza. Tunasema inakuwaje? Ai, sio huku tunakuona wale kule wananchi, lakini wanakufahamu vizuri. Kila mara tunajadiliana. Yawezekana vipi Vikindu ni mji mkubwa sana, Kisemvule ni mji mkubwa sana, Mwandege ni miji mikubwa sana, lakini taa za barabarani ni finyu, hakuna taa. Mwekaji taa mtoto wa Mkuranga hivi sasa hivi. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Na sio hapa tu, na kote insha Allah taala tutamsaidia Mheshimiwa Rais kufanya kazi bila ya kuchoka katika muda huu wa miezi minne mitano. Wazazi wangu, mniombee dua nyingi sana. Takwenda usiku na mchana, magharibi na mashariki, kaskazini na kusini. Rais Samia amefanya kazi kubwa, lakini amenipa mimi kuja kuscore magoli zaidi. Mpaka sasa hivi tunaongoza kwa goli 3. Sasa tunatakiwa tuongeze magoli mawili hadi matatu mengine Ikifika mwaka 2025 ule mwezi wa 10, Rais Samia awe ana magoli yake 6, 7 kashafunga tayari. Allahu Akbar. Ndio sie tumeingizwa sasa. Maana dakika hizi za 80 ya mchezo hii, au sivyo bwana? Tumeingia kwa ajili ya kwenda kufunga magoli zaidi, maana magoli yameshafunga, tunaenda kuyaongeza idadi ya magoli. Kafanya kazi kubwa kubwa sana, alhamdulillah. Sisi tunataka ile mwendo kasi iingie Mkuranga, Vikindu hapa. Bwana, mfanyaji wa kazi hiyo ndio huyu mtoto wa Mkuranga. Daraja lile la pale Kigamboni la nini la Mzinga linatufanya ufinyu sana lile pale. Pasua lile daraja, 4 zinakwenda Mbagala, 4 zinakuja Mkuranga. Mfanyaji wa kazi hiyo Rais Samia kakupeni nyie watu wa Mkuranga. Ndio maana Sheikh Jongo akasema hivyo, wewe gari ina matairi mapya kabisa, kisha unaamua unasema kwa kuwa nimekwenda nalo mpaka Kiguza, ukirudi unasema unaling'oa yale matairi unaweka mapya. Vipi wewe? Ndio sijui kama nimekuelewa sawa sawa. Sisi hatuna lingine la kufanya katika kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru sana mama yetu kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ni kumwombea dua njema wakati wote, aendelee kuwa na afya njema, na insha Allah taala nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imwenee. Na baada ya kuyasema haya, Sheikh, nikushukuruni sana kwa kunipa nafasi ya kusalimia umma huu. Ni umma mkubwa. Maulidi yetu Mkuranga kila mwaka inaongezeka watu, na kuna Bwana Koki alikuwa ananionyesha pale kidole kila nilipokuwa nikisema, ananiambia kile cha Mtume kishafika, kiko nje huko, kaka imiza imiza maneno. Nilikuwa namuona ananiimiza imiza, ananiambia huku mambo yashaiva. Alhamdulillah. Na muhakikishe kila mtu apate chakula cha kutosha kimeandaliwa. Wale saizi watu, na jana nilikuwa wakati wa ukaguzi nilimwambia Sheikh Kilwanda ya kwamba message ifike mapema. Sie tumeamua na jopo la shekhe ya kwamba chakula sisi tutakuwa tunakula mapema. Saa 1 kila mtu kashagawiwa chakula chake mkononi katika mfuko, kila mtu awe ameshagawiwa. Akitaka huku anamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakula wali wake hiari yake. Akisema atarudi nao kwenye gari akalie mkamba mbopo, hiari yake. Lakini ikifika saa 5 saa 6 watu wanaingia kwenye magari wanarudi, isipokuwa wale ambao wataamua wadhikiri mpaka asubuhi. Hatutaki taharuki. Sisi tumepata, tumepewa na ninyi. Hatukuchuma sie mahala huko, la. Mimi na wenzangu tunaowafanyieni jambo hili mmetupa ninyi. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Hatukuja na mifuko ya mahela hapa tukasema tunafanya haya kwa sababu tumekuja na mafuko ya mahela. Mmetupa ninyi. Kwa hivyo tunajitahidi kila katika nguvu zetu kufanya kadiri alimradi Mwenyezi Mungu anavyotujalia, na ninyi mfurahi na muendelee kutuombea dua njema. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV.
Na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.